Maana wachawi wa eneo hili wamekasirika kweli kweli, lakini hawaniwezi wewe. Orabashantarabosokoria mayante, piga kelele, sema yeah! Hawaniwezi. Na ninasema, mwambie jirani yako itakuwa. Na nakuambia nikimaliza mkutano huu usiku wa leo, hawataenda chooni, hawatakunya. Hawatakunya. Maana saa akienda chooni uhai wake umeenda. Ndo mtajua nabii alitokea viwanja hivi. Nabii wa Bwana alikuja, anaitwa mtume na nabii Josephat Elias Mwingiro. Rapo shaka ya basanta. Shout yeah! Sasa hii kabla sijawachelewesha wale wa kuokoka, kimbia mbele na karatasi yako. Maana yake hata wale waliokuwa na kuloga miaka iliyopita, Mungu anaenda kuwanyima choo. Hakuna kunya.
Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Amani Mushi, niko Kimara. Nimefuatilia sana ile nini pale Mbagala. Kuna mtu alikuwa ananifuatilia sana, ambapo siwezi kumtaja jina, ili ni Mfipa ambao waliweza kutangaza kwamba atanipoteza maisha yangu. Wakati nafuatilia maombi ya mchungaji hapa,
Yaani huyo mtu alikuwa anakufuatiliaje? Yani amesema mpaka kupoteza maisha.
alikuwa ananifuatilia kiuchawi yani, kwa nguvu za giza, na akatangaza ataniondoa duniani. Sasa kutokana na jinsi nilivyokuwa nafuatilia maombi ya baba wetu hapa kule Mbagala, alitamka kwamba hata kunya mara mbili,
Baba alisema kwamba wataenda chooni, si ndio?
hata chooni mara mbili. Na kweli kutoka pale nimepata usafiri nimeenda nyumbani, kutokana na ile kauli iliyotamka katika madhabahu ile, kwa kweli ile kijana aliondoka. Waumini wenzangu, tuheshimu hii madhabahu. Kila kitu unachoomba kutumia madhabahu hii na Mungu anakujibu. Hili nilikuwa na gonjwa la sukari, baba yetu alivyotamka tena pale, naona limekwisha. Sasa hivi nakula nyama kama kawaida, sio ile masharti tena hayapo. Sasa ni kitu cha kushukuru Mungu sana. Na pili, namshukuru kuna mchungaji mmoja hivi ambayo yuko kanisa la Efatha Marangu Samanga, aliniombea sana kipindi nilivyokuwa naumwa sukari, na ijokuja kumalizikia hapo Mbagala juzi. Kwa hiyo nashukuru Mungu na natoa sadaka yangu kumshukuru Mungu jinsi baba alivyokuwa ametamka. Amen.